Sema tulitoa maoni kila kaya, sio kweli. Hata kata yangu sikuona kikao chochote kuhusu dira. Temba Ikima wa Machame Kilimanjaro ameandika maoni yake pamoja sana. Niite Oswald Sadru maarufu kama Mzee, nipo Bukoba, Kahololo maduka matatu kwa sasa nipo Nyamkazi. Anasema anatupata vizuri bana. Sawa, twende kwenye wino mzito. Nini kimeandikwa huko sasa bana? Najua pia kwenye dira jana magazeti yalikuwa yameandika, kila gazeti limeandika hiyo hiyo.
Ndio.
Sasa kilichochagiza pia dira ikaonekana jambo jana pia, mchagizio mmojawapo ni kuonekana kwa mara ya kwanza kwenye shughuli ya
Tai kwenye hadhara.
kitaifa tuseme, au kwenye hadhara ya officially, achana zile za kijamii, misiba, makanisani, kuonekana kwa mwenyekiti mstaafu wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe ambaye alionekana jana kwenye dira na wakati alionekana pia baadaye alipata nafasi ya kutoa maoni kuhusu dira. Alionekana pale kama kiongozi wa kisiasa mstaafu. Pale Mheshimiwa Rais pia alimuita pale akapata naye picha. Pale viongozi mbili mitatu akiongea wanamtaja kidogo, wanamchagiza hivi na hivi. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wakichagiza ile shughuli pale jana. Sasa kwa hiyo kila mtu akatamani kujua Freeman Mbowe yeye ameenda pale kutoa maoni ya dira ama kuzungumza nini ama kufuatilia nini, lakini anasema alialikwa. Na nisikiza Profesa Kitila Mkumbo akisema miongoni mwa waliotoa maoni ni vyama vya siasa, ambapo wakati Freeman Mbowe akiwa mwenyekiti wa Chadema aliwahi kutuma kiongozi mkubwa wa chama, wakaenda kutoa maoni yao kama chama. Kwa hiyo ndio maana akaona sio mbaya kumleta ama kumwalika mstaafu huyu kuja na yeye hapa kushiriki wakati sasa wa kuzindua yale maoni ambayo waliyatoa. Yeye ana maoni gani kuhusu dira ya taifa ya maendeleo? Alizungumza baada tu ya ile uzinduzi.
Kwanza nimekuja kwenye uzinduzi wa Dira 2050 baada ya kupata mwaliko kutoka kwa Waziri Profesa Kitila Mkumbo. Mwaka jana wakati nilikuwa bado mwenyekiti wa Chadema, ni mojawapo ya watu ambao tulitoa maoni na ikawa ni vema tu kama nilitoa maoni basi tuone na maoni yetu yamepokelewa kwa kiwango kipi. Sasa taifa lolote linapokuwa linajitafutia dira, mahali pa kwanza pa kuanzia ni tumekosea wapi. Si mnanielewa? Kwa hiyo ni kweli timu hii imefanya kazi kubwa, imeshirikisha wadau mbalimbali, vyama vya siasa, taasisi binafsi, wamefanya kazi kubwa, hiyo sikatai. Mimi ni Mtanzania, ni mzalendo sana, wala kuja kwangu hapa hakuna shida. Mimi ni mmoja wapo ya Tanzania ambao tumealikwa na haki ya kuja kujua kesho na hatima ya taifa langu inapangwaje. Si kwamba kila kilichozungumzwa mimi nitakikubali kwa 100%, na vile vile sio kila kilichozungumzwa nitakipinga kwa 100%. Ninachuja, na bado hii ndio kwanza imezinduliwa, kuna nafasi kubwa ya watu na
Haya, mwenyekiti mstaafu wa Chadema Freeman Mbowe akizungumza jana pale. Kwa nini Samu imekuwa stori kubwa mtandaoni kumuona Mbowe kwenye hafla kama hii ambayo kila mtu alienda, ilikuwa haichagui? Yaani kwa nini kwake inaonekana kama tafsiri ya watu huko mtaani, bwana kaenda kwenye shughuli ya CCM.
Of course.
Hii sio shughuli ya CCM. Kwa nini watu wametafsiri hivyo?
Ni majuzi tu gazeti la Mwananchi liliandika siku takribani 87 kama sikosei, 170
170. 70.
70.
za ukimya wa Mbowe. Manake huyu ni mtu potential katika ulimwengu wa siasa Tanzania, na ni mtu ambaye sauti yake inahitajika katika sekeseke linaloendelea kwenye chama chake cha Chadema, ambayo sasa hivi ni mwanachama, japokuwa wakati anaachia bado amepewa cheo cha mjumbe wa kudumu, sio tu mjumbe
Ambayo sasa hivi ni mwanachama mjumbe kamati kuu. Na huwezi kuondoa pia moja ya waasisi.
mmoja wa waasisi. Lakini unajua ukiacha dira, kinachochagiza pale tulikuwa na waandishi wa habari ambao kimsingi lazima wangekuja na jambo na jambo lenyewe limepatikana. Sijui labda hilo ndo litachagiza swali lako unaloniuliza.
Walimuuliza kuhusiana na mambo yanayoendelea sasa ndani ya chama chake, chama ambacho alikuwa akiongoza zamani, ikiwemo slogan ya no reform no election. Yeye kama kiongozi wa zamani wa chama hicho, miongoni pia mwa watu ambao wamewahi kuiasisi hiyo kauli, Anazungumzia nini sasa, maoni yake.
Msimamo wako ni upi sasa kuelekea uchaguzi? Kwa sababu huku chama chako kinasema no reform no election. Msimamo wako mwenyewe ni upi?
Mimi ni mwanachama wa chama, tuna viongozi. Sasa mimi sio msemaji wa chama. Hebu tafuta viongozi wa chama watakupa msimamo, na wameshasema msimamo. Sasa unauliza mimi wakati mimi sio, mimi mwanachama tu. Hey, kaka. Oh, nataka kunichoma eh?
Nataka kumchoma mheshimiwa Chungu.
Sasa kwa maana ya kwamba
Nijibu sahihi kwanza. Yeye ni mwanachama. Mambo ya mipango ya chama sasa ni viongozi wanayafanya. Kwangu mimi yuko sahihi.
sio jibu sahihi. Ni jibu lenye mshangao mkubwa sana, hususan kwa wanachadema, kwa sababu
Kwa mfano angesema sikubaliani nayo, taharuki yake singekuwa kubwa sana.
hapana,
Au angesema nakubaliana nayo, taharuki yake pia ingekuwa kubwa.
Jibu lolote lingetoa taswira Mbowe ni nani. Watu ambao wametoka Chadema ambao wanahisiwa kuwa ni timu Mbowe wakaelekea Chauma walisikika wanasema ambacho kiliasisiwa na Mbowe, kwa sababu waliambiwa huyo mnasema no reform no election ndo aliasisi, wao wakasema hakuwa na maana hii.
Ndo aliasisi.
Wakina Salum Mwalimu wameongea hivyo, sawa, wakina Kigaila. Sasa Mbowe ambaye bado anajinasibu yuko Chadema angetoa jibu ambalo lingeleta ufafanuzi. Sasa hawa kina Salum Mwalimu, ni kweli kile ambacho likizungumza? Mbowe anakosaje jibu la kuzungumzia no reforms no election wakati juzi kuna mwanasiasa mmoja ambaye amesema yeye ni wa CCM amezungumzia masuala ya reforms? Mwanasiasa mmoja juzi ameongea hapo. Sawa sawa. Alafu kwani reforms haizungumzi na wanachama wa kawaida?
Tulikubaliana hapa Sam kwamba Mbowe sio mwanachama wa kawaida pekee, ni mwasisi wa chama.
Kwani okay, ni mwasisi. Unapozungumza mwasisi tena ndio takiwa azungumze. Yaani unaposema kwamba mimi sio msemaji, na wakati
Kwa mfano angesema afu ionekane mbona amekisemea chama. Kwa mfano angesema sisi kama chama hatutaki reform, afu mseme amekisemea chama.
ndio hapana, yeye kumbuka swali liloulizwa, kaulizwaje?
Maoni yake.
Maoni yako kuhusiana na chama chako wewe kama mwasisi. Hakuambiwa msimamo wako. Sawa, maoni yako kwa kile ambacho viongozi wamesema walikuwa kwenye chama chako. Yaani ile
Na maoni yake si ametoa clear kwamba chama kimeshasema.
ye bado amewasusia viongozi. Yaani yeye hajatanabaisha, kwa sababu narudia tena, kuna watu walikuwa Chadema wameenda Chauma walisema alichokisema Mbowe hakumaanisha hivyo. Kwa hiyo ile ilikuwa ni moment ya ufafanuzi tena murwa kabisa ambao unahitajika kutoka kwako. Kwa kinacho ambacho nimekitafsiri, huenda wale ambao kuna watu jana wamepigwa na bumbuazi kwa kutoamini huyu ndo yule Mbowe.
Kwa nini? Katoa majibu ambayo amejiweka kando na mlichokuwa mnakitaka.
Yani
Yaani mlitaka, waliomuuliza walikuwa wakitarajia nini?
angalia mwishoni Mike zimemnasa akisema mnataka kunichoma.
Kwa nani ndo hajasema?
Unataka kuchoma kwa nani?
Kwa nani hajasema?
Umeelewa?
Nilikuwa nijibu sahihi mchungu. Kwa wakati huu pepo unamsikiliza yeye kila kitu. Ulizungumza juzi hapa vizuri kwamba chochote ambacho atakizungumza Mbowe saizi ni tukio, yani ni habari kubwa, ni mjadala.
Ni mjadala.
Umeona ndio hii amezungumza kwamba chama kimeshasema ni tukio, ni habari kubwa inazungumzwa. Jibu lake lilikuwa linahitaji muendelezo ama alipoishia hapo yuko sahihi?
Jibu la Mheshimiwa Mbowe lilikuwa lipo sahihi. Sawa eh? Kwa sababu yeye ni mwanachama, lakini naweza kusema kwamba sio mwanachama wa kawaida. Yeye ana hadhi ya kitaifa.
Na hadhi ya kitaifa.
Ni mjumbe wa kamati kuu, alikuwa ni mwenyekiti wa chama takriban miaka 21. Nafikiri jibu lake kifalsafa au kimkakati naweza tunaweza tuka question principle na value ambayo naamini Chadema. Sawa eh? Kwa sababu kama chama kina maazimio, na kama chama kina mwelekeo, na kama chama kina imani. Sasa tunategemea katika wanachama wote ambao wanaamini kwenye falsafa hiyo lazima waweze kuunga nini? Kuunga mkono. Wataunga mkono gizani, na wataunga mkono upenuni. Kama vile ambavyo kwa mfano Chama cha Mapinduzi wanasema sisi mgombea wetu ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tutamuunga mkono tukiwa mbele ya waandishi wa habari, hata tukiwa mbele ya waandishi wa habari. Kwa nifikiri kwamba katika swali ambalo aliulizwa lilikuwa ni swali ambalo ni fupi lakini lipo very technical. Kwa hiyo ili jibu la Mheshimiwa Mbowe linaweza likatupa mjadala sisi wachambuzi kutathmini principle za chama na principle zake kama mwanasiasa. Of course unaweza kumuelewa kwamba angesema vyovyote ingeweza kutafsirika vingine. Sawa, eh? Lakini katika jibu lake na hali ya chama chake. Kwa mfano mtu mwingine akawa anahoji kwa nini kwa mfano katika zile kesi ambazo unapitia chama chake mbona haonekani? Sawa, unaweza kujiuliza maswali. Kwa nini kwa mfano kuna matukio ambayo yanatokea kwenye chama chake mbona hasemi? Je, uzinduzi wa alipoenda labda na huku chama chake, umeona hiyo ambiguity?
Kwani hatutaki kuamini kwamba huenda hii ndio tukio lake la kwanza, ndo ameanza kuonekana sasa.
Sasa nachotaka
Ndo kazindua ziara yake kwamba kesi ijayo tutamuona.
kumaanisha ni kwamba maoni ya Mheshimiwa Mbowe, sawa, ya kusema kwamba yeye sio msemaji, ni kweli sio msemaji, lakini tulitegemea katika principle na value ambayo chama kinaamini. Sawa, kwa sababu chama kinapotoa mwelekeo, chama chote duniani tunategemea kuanzia senior delegate, wanasiasa maarufu, wale leaders, viongozi na hata wanasiasa wa kawaida waweze kuunga nini mkono hiyo hiyo. Kwa hiyo nafikiri kwamba katika kauli yake na hali halisi ya kisiasa na hali halisi ya chama chake, matukio ambayo yanaendelea Chadema, nafikiri sasa tunaweza tuka question falsafa, principle, imani, hata misingi ya kile ambacho wanachokipigania.
Sasa maana ya kustaafu ni nini? Yaani ukistaafu bado unahitajika kutoa mielekeo ya chama, au unaweza ukastaafu na mawazo yako ukajiamua kutulia zako? Sababu tunamlazimisha Freeman Mbowe asistaafu.
JK amestaafu. Jana alikuwa wapi?
Ndio maana nimesema maana ya kustaafu, kila mtu ana maana ya kustaafu ni, yani nataka maana ya kustaafu ikiwa na maana ya kwamba Mbowe haruhusiwi kunyamaza.
Kustaafu tena yani
Mbowe haruhusi kunyamaza.
unajua
Haruhusi, mimi nitakwambia haruhusi kunyamaza.
of course haruhusiwi.
Kwa nini?
Kuna maeneo hii nchi hii Mungu akiwachukua wazee fulani fulani utasikia tunasemaje, taifa bado lilikuwa
Wahitaji.
linamhitaji ili akae kwenye wheelchair. Linahitaji busara. Juzi kati hapa Mzee Pius Msekwa alikuwa anatoa maoni yake. Kiongozi mmoja Dodoma akasema wastaafu watulie, wanawashwawashwa, ikasikika hivyo. Umenielewa? Tafsiri yake ni kwamba hauwezi ukakosa maoni ya malejendari. Hata Taifa Stars ikienda sehemu fulani lazima uende na wachezaji ambao zamani wameshawahi kushinda au kushiriki AFCON. Sawa, wawaambie sisi tulipita vipi. Yani haikwepeki Exaudi. Malegend wakope katika eneo lolote.
Wapo wanaoamini kwamba kauli ya Mbowe, achana na hii kauli, ukimya wake kwenye mambo ambayo yanaendelea ndani ya chama huenda yakawa ni kukilinda chama na migogoro. Yani Mbowe ana timu. Tukubali Mbowe alishinda, Lissu alishinda kwa kura chache, yani maana yake walikuwa wanakaribiana nguvu. Ana watu ambao bado wanamsikiliza ndani ya chama na ambao washaondoka ndani ya chama. Haiwezekani kwamba anakilinda chama na migogoro, kwamba nikianza kutengeneza kwamba sikubali mambo yanaendelea ndani ya chama, kuna watu ndani ya chama pia wataniunga mkono, afu chama kitapasuka.
Sio rahisi namna hiyo. Unajua kwenye kitabu cha dini kuna mtu alikuwa kwenye meli ambayo maji yanaingia ndani, anaitwa Yona. Watu wanachota maji nje, yeye kalala. Sawa, wakaanza kumjadili, wewe bwana mbona unalala? Ikabidi wao wamchukue ndo wamtose wapi? Baharini. Katika misukosuko ambayo chama chake kinapitia, mpaka msukosuko wa jana, yani mpaka jana peke yake kukaa kimya haimake sense my friend. Yani Mbowe haimake sense hata kidogo. Maswali magumu ni hayo. Unakwenda kuzungumza kwenye dira, sio mbaya, ni kitu cha kimataifa. Kuna mtu mmoja nimeona naye alikuwa na press anasema ameahirisha kwa sababu ya dira. Katika eneo ambako chama chake kina nadhani kimepigwa na dhoruba kubwa kabisa za vikwazo kuliko muda wowote ule. Haukuwa ni muda ukaa kimya. Hiki ni chama ambacho viongozi hawazungumzi unavyokuambia, wamepigwa bitu kuzungumza kwenye vyombo vya habari viongozi. Mali tena waliofungua kuhusu mali Anatakiwa atoe ufafanuzi yeye, mtu alikaa 21 years pale. Sawa sawa, eh? Walio kundi kubwa la watu wameondoka kwenye chama. Tena ni high profile. Mpaka jana kuna kiongozi mwingine, mpaka jana kiongozi mwingine wa Chadema ameibukia Chauma.
Ndio na ile.
Mwingine. Umeelewa? Haya ni mambo ya kukalisha kimya.
Katibu wa Bawacha.
Katibu wa Bawacha.
Sigrada Mligo.
Yaani
Alipataga ile sekeseke la kupigwa lile.
ili sio jambo rahisi. Yaani ukisema Yaani mpaka useme kwamba hapa mimi ninakaa kimya, sijui ili nisizue mgogoro.
Uchambuzi wake sina.
Tayari kuna mgogoro. Yaani kuna watu na kuna watu nimeona Chauma wanachukua picha ya Mheshimiwa Mbowe akiwa na Mheshimiwa Rais, wakachukua picha ya Mheshimiwa Lissu akiwa na Mheshimiwa Rais.
Namna
Wanasema nyie mnaopiga kelele tatizo liko wapi? Umeelewa bwana? Yaani kuna watu wako Chauma pilipili ya shamba inawawasha huko. Kwa maana kwamba yani under no circumstance huu ni wide mgogoro, ni mgogoro mpana kabisa.
Mimi nafikiri
Na wanajieleza wenyewe.
Umesema vizuri, haruhusiwi kukaa kimya. Hii ni taarifa kubwa, ndio maana tunaijadili kwa muda mrefu.
Kabisa kabisa.
Haruhusiwi kukaa kimya. Namna ya uchaguzi ulivyofanyika ambaye yeye alishindwa, uondokaji wake, mambo yaliyotokea kwenye zile kampeni hayawezi kumchagiza akasema kwa yale yaliyotokea hatujawahi kukaa tukayazungumza yakaisha, kwa hiyo bora ninyamaze,
Yes, kwa uchaguzi ukifanya sa flashback kwa uchaguzi ambao umetokea, ni kweli kuna hiyo damage kwenye chama ambayo haijawahi kutibiwa na ndio kinachoonekana.
ambayo haijawahi kutibiwa. Hatujawahi kuona chama kimeenda kwa Freeman Mbowe kuzungumza naye bwana, yale ya kampeni yameisha.
Na kinachoonekana hiyo Mtei, nafikiri kwa watu ambao wamefuatilia kwa mfano kwenye mitandao huko Twitter, nimeona kwa mfano mjumbe wa kamati kuu wa Chadema Mheshimiwa Godbless Lema ameandika waraka mrefu sana, na ukiutazama waraka wa Lema, mimi nimeusoma, nikausoma mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Nimeona andiko lake.
Sasa hii nayo inakupa mtazamo kwamba kuna watu vile wanaweza waka question principle na value. Nimesema mwanzo principle na value kuhusu mheshimiwa mstaafu. Umeelewa? Sasa kinachotokea sasa hivi kutokea jana ndani ya Chadema, sio kwamba kwenda kuna tukio la dira ni baya, ni tukio la msingi zaidi. Wadau kwa sababu tunapozungumzia vyama ni wadau wa kimaendeleo.
Na hiyo tuiweke sawa. Jana imeonekana kama Freeman Mbowe ameenda kwenye eneo ambalo sio lake.
Yani si, yani vyama,
Sam. Freeman Mbowe ameenda kwenye eneo ambalo sio sahihi.
yani vyama,
Jana.
Hapa hakuna
naomba nimalizie hapo kwa dakika moja. Kwa dakika moja.
Sababu story ilikuwa kafikaje hapa? Yaani ilikuwaje amefika?
Yani ndio maana kuna hoja yangu kwanza nikasema chama kina principle, kina misingi, kina kanuni ambao wanaamini. Sawa? Na tunategemea chama kuanzia wale senior mpaka wanachama wa kawaida kama anavyojiita uweze kufuata hizo slogan au hiyo imani. Sasa katika mazingira hayo na ukifanya tathmini ya hali ya kisiasa kwenye chama chake inaibua haya maswali. Ndio nikasema hivi, kwa watu kwa mfano walikuwa wanafanya naye kazi. Sawa, kwa mfano Mheshimiwa Lema yeye mwenyewe akahoji. Sawa, kwamba okay, katika mazingira haya, na akazungumza vitu vingi pale ukitazama kwenye waraka wake. Sawa, kama kwa question vile vile hiyo imani ya mwenyekiti. Kwa mimi naweza kusema kwamba nilisema hapa wiki iliyopita kwamba hatua ambazo anachukua Mheshimiwa Mbowe sasa hivi. Sawa, yani kwa mfano akizungumza, akikaa kimya, inaenda kutoa taswira kwa wale wafuatiliaji wa kisiasa, kwa sababu yeye sasa hivi ndio amekuwa kama ni uelekeo sasa wa Chadema. Yani Chadema sasa hivi jinsi ilivyo, je, itakuwa na Mbowe au itakuwa sio Mbowe? Lakini mimi ninachokiona mpaka kuelekea mwezi wa 10, tunaweza tukashuhudia sura tofauti za wanasiasa wa upinzani kule nchi.
Kwa kuelekea kwenye uchaguzi.
Kuna sura tofauti za tofauti katika nchi hii.
Jambo la msingi ni kwamba Mbowe hawezi akakwepa maswali magumu kwa alichokiibua jana. Umeuliza kuhusiana na kwenda katika ile eneo, ni eneo sahihi. Ameandikiwa barua na Mheshimiwa Profesa
Na yeye ni miongoni mwa watu waliotoa maoni kabla, wakati akiwa kiongozi.
na yeye miongoni mwa watu waliotoa maoni. Sasa pale amealikwa kama nani? Nikuulize.
Ni kiongozi mstaafu.
Kaalikwa kama kiongozi mstaafu.
Yani kwa sababu tushakubaliana hapa Mbowe ni icon. Tushakubaliana hapo. Au
Kwa sababu
Hiyo haipingiki, haipingiki.
hatujakubaliana?
kama unawaita Chadema, kwa nini usimuite Heche? Anyways, inaweza ikawa sio, kwa sababu yeye
Hatuna taarifa kama hawakuandikiwa ama waliandikiwa.
katika high table, sawa?
Hebu kwanza mwambie kwanza mjomba. Kwa hiyo hoja yako hebu mwambie kwanza mjomba.
Hatuna taarifa kama
Kwenye Mbowe kafika high table, amepokelewa kidiplomasia, ni katika royal hood kabisa.
Kwa nini?
Yani kapokewa, yani rais kakaa, of course.
ambayo ni hadhi yake.
Kwenye kutoa maoni
Huwezi kumtreat Mbowe kama mwananchi wa kawaida.
Kama wananchi wa kawaida.
yani huwezi kumtreat Mbowe kama mtu mmoja anaitwa Francis Garatwa.
Tunakubaliana. Ndio tunakubaliana.
Sawa?
Au Mchungu.
Au Mchungu.
Au Mchungu. Sawa? Kwenye high table anakaa royo kabisa kabisa kabisa. Lakini kwenye kutoa maoni ana back. Anarudi nyuma. Mtu ambaye kutoka anapoishi mpaka Kisutu ni nusu saa. Kutoka anapoishi mpaka Dodoma ni 3 hours akitumia SGR. Si ndio? Lakini hajaonekana katika maeneo nyeti ambayo anahitajika.
Nafikiri huo ndo mjadala mkubwa.
Kwa hiyo under no circumstance hawezi akakwepa maswali magumu juu ya hili. Alikuwa eneo sahihi.
Alikuwa eneo sahihi.
Sawa. Ni eneo sahihi alipokuwa.
Ni sahihi. Na kila mwananchi atakiwa yupo pale kama ingewezekana.
Lakini kama ingewezekana watu wamewasilisha.
Kwa sababu hatuwezi kwenda wote.
Lakini issue ni kwamba ameibua mtanziko mkubwa sana kwa watu ambao bado walikuwa wanajiuliza kwamba anasimama wapi mwenyekiti mstaafu, yuko wapi? Sawa, katika huu muktadha sasa hivi, kwa sababu kama umefika pale, sawa, umezungumza azinani.
Haiwezi kuwa ni assignment imerejeshwa ndani ya viongozi wa Chadema kwamba hivi baada ya uchaguzi mlifanya nini kumaliza zile tofauti ambazo na yeye pia aliomba, maana tukitoka hapa tukasolve haya mambo. Chama kikaulizwa nyinyi mlifanya nini baada ya kumaliza ule uchaguzi? Ikawa ni assignment mpya.
Sawa amezungumza vizuri kwa muelewe.
Kwa sababu picha ya wazi ni kwamba Mbowe anajitenga na mambo yanaendelea Chadema. Picha ya wazi kwa maana kwamba ana shida na Chadema. Sio assignment kwa viongozi kwamba kuna mambo hamkufanya baada ya ule uchaguzi.
Mbowe, mi kwa maoni yangu, Mbowe hajitengi na Chadema, ila Mbowe amewapa uongozi mpya fursa ya kuongoza chama.
Ambayo ndio Sam amesema haitakiwi kuwa hivyo, atakiwa azungumze.
Sasa niseme vizuri. Yaani Mbowe hajitengi na Chadema. Mbowe amewapa uongozi mpya fursa ya kuongoza chama. Lakini kama yeye mwanasiasa ambaye ni ameongoza chama kwa muda mrefu kuliko wengine, lakini kama yeye mwanasiasa ambaye ukimtazama kuna hali kuna chama chake inapitia. Tulitegemea, ndio maana Sam hapa anajenga hoja, anafananisha matukio, anasema kwenda Kisutu ni karibu kwenda kuliko kwenda wapi? Dodoma. Umeona? Na unajua viongozi huwa tunaweza tukawapima Sam katika majaribu.
Of course, of course.
Yani great leader tunawatazama kune majaribu na kune mtanziko.
Of course.
Tunasema ile dilema. Sawa, ndio unaweza kujua viongozi hawa ni viongozi namna gani. Na hiyo sasa ndio inatupa hiyo inatupa true character.
Samahani kukatisha. Unajua
Umeelewa?
Kwa dakika moja pale.
Kilichotokea ni kesi kubwa. Sio kesi ya kuiba kanda mbili. Hii ni kesi ya uhaini. Inamkabili current mwenyekiti. ACT wamekwenda.
Mbowe pia tuliambiwa alienda gerezani. Kwa taarifa hizo, na hajawahi kukanusha popote kwamba hajaenda ama na chama hakijawahi kusema kwamba ni uongo zile taarifa. Toka zitoke.
Na zimeshawahi kusema ni kweli. Unajua haya mambo yanajiri katika muktadha gani?
Wewe umekaa kimkakati sana.
No. Unajua ukiwasha taa unaweka juu iangaze. Hakuna watu wanaokwenda pale Kisutu. Mimi nimeenda Kisutu karibia kesi yote. Hakuna watu wanaenda Kisutu tunaambiwa wamekuja hapa usiku. No. Mnafika pale mnakaguliwa, wanaostahili kuingia wanaingia. Sasa Jenerali Ulimwengu anaenda. Sijui nani wanaenda. Watu wametoka mpaka Kenya huko, sijui wamezuiliwa nini na nini. So uwezo ukasema eti ninajitenga. Hii ni kesi, yani kesi ya kesi, yani kama rafiki. Sawa.
Na hiyo
Sio kesi, sio kichama. Ni kama rafiki, kama yani kama Dr. Slaa kwa mfano ilivyo, au kama yeye kwa wakati wa kesi ile ya kigaidi, kuna watu kadhaa unawaona, japokuwa Lissu alikuwa Ubelgiji na kadhalika, lakini kuna watu unawaona pale unasema kabisa hili jambo, yani Kiafrika, yani kuna namna tunaangalia na kwenda.
solidarity.
Haya bwana, tukirudi itakuwa ni muda wa lenzi. Tuandikie maoni yako kupitia 0683 80 29 66. Huyo ni Samson Charles, lakini Godfrey Mchungu yuko hapa. Abel Kilumbo anakuja, mimi ni Exaudi Mtei. Johnny Pokela pia yupo hapa mpaka 3 kamili za asubuhi. Usiondoke.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
99.0
East Africa Radio.
EastAfricaRadio, Kampala.
Together tunawakilisha.
This is EastAfricaRadio. Playing only the best music.
Jamaa wamevuka boda.
88.1 Dar es Salaam.
99.0
Kampala, anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi. Yani kila kitu napata hapa.
Nisikilize redio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa. Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbugi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye ligi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza wala safari wakatoka juu juu. Mahela kibao.